Hasa bwana, leo nakuletea simulizi ya mzigo unaenda kwa jina la Teenager Mistake, na hii ni moja ya movie kali kinoma noma inayomhusu binti wa kuitwa Ada, binti aliyefukuzwa na wazazi wake baada ya kupata ujauzito akiwa shuleni. Hasa kabla sijakuletea simulizi ya mzigo, mimi nakukumbusha tu usahau kupita pale YouTube na kusubscribe ili wa kwanza kupata movie zetu. Okay, sawa, tuanze. Mzigo unaanza kumuonyesha binti akiwa anazungumza na mpenzi wake, na hii ni muda mfupi tu baada ya mahafali, na mshikaji anamwambia binti kwamba atafanya kila kitu ambacho kinawezekana ili waendelee kuwa kwenye mahusiano, maana anampenda ubinti kinoma noma. Na binti alimsikiliza tu mshikaji na kukubaliana kwamba atafanya kila kitu ambacho kinawezekana ili waendelee kuwa kwenye mahusiano licha ya kwamba watakuwa mbali. Na baada ya mazungumzo hayo, mwamba aliondoka na kurudi zake nyumbani, ila bi mkubwa naye alifurahi sana baada ya kuona kijana wake amehitimu chuo, maana amemsomesha kwenye mazingira magumu sana. Lakini huku upande wa pili nako wazazi wa Ada walifurahi sana baada ya kuona binti yao amaliza chuo. Lakini baada ya muda mfupi, Ada akiwa na wazazi wake anakula chakula, bi mkubwa aliingiwa na wasiwasi mwingi sana baada ya kuona binti yake hajisikii kula, na kila alipojaribu kuzungumza naye binti alionekana hayupo sawa, jambo lilofanya bi mkubwa awaze maswali mengi sana, maana hii hali bi mkubwa hajazoea kabisa kuiona kwa binti yake. Ila binti alizuga kama hamna chochote kile ambacho kinaendelea. Hasa maisha yaliendelea kama kawaida, lakini huku nyumbani kwa Sonso, bi mkubwa anamuita kijana wake na kuanza kumdadisi, ikiwezekana ajue uhusiano uliopo kati ya Sonso pamoja na Ada, maana wamekuwa na mahusiano ya muda mrefu sana. Ila mwamba kutaka kumwambia ukweli mama yake, alimwambia kwamba yule ni rafiki yangu tu na hamna chochote ambacho kinaendelea. Hasa bi mkubwa bwana, licha ya kwamba alimsikiliza kijana wake kwa muda mrefu kinoma noma, lakini alikuwa anajua fika kwamba mshikaji anampanga, maana mchizi alikuwa na mahusiano ya muda mrefu sana na Ada. Lakini huku upande wa pili mambo yalikuwa tofauti kabisa, maana Ada alikuwa anazidiwa siku baada ya siku, na hilo jambo lilimstua sana bi mkubwa wake, na hili jambo lilimfanya bi mkubwa amchukue mtoto wake na kwenda kupima, ikiwezekana ajue binti anasumbuliwa na nini. Lakini baada ya muda mfupi kupita, binti alipima na kugundulika kwamba ana ujauzito, na hili jambo liliwaumiza sana wazazi wa Ada, maana walikuwa wanamwamini sana binti yao, maana waliamini ndoto alizonazo binti huyu zinaenda kuyeyuka. Hasa mzee baada ya kusikia kwamba binti yake ampata ujauzito, ndipo alipoanza kumhoji ikiwezekana ajue nani mhusika wa mimba hii. Hasa binti akamwambia mzee wake kwamba huu ujauzito ni wa Sonso, na mzee aliposikia tu jina la huyu mshikaji alizidi kupagawa, maana alikuwa anajua maisha ambayo anayapitia Sonso. Na hapo mzee ndo alipoona kwamba binti yake ampoteza kila kitu ambacho alikuwa anakihitaji kwenye maisha yake. Lakini bi mkubwa naye alimaindi kinoma noma baada ya kusikia kwamba binti yake ana ujauzito, ndipo aliposema kwamba anahitaji unipeleke kwa huyo Sonso ikiwezekana nizungumze naye. Na binti alimsikiliza bi mkubwa wake, na baada ya muda mfupi walifanikiwa kufika nyumbani kwa mshikaji. Hasa mamake Ada, kwa sababu alikuwa mpandwa na hasira, ndipo alipoanza kumtukana mamake Sonso, maana anaamini huenda bi mkubwa naye anahusika kwenye msala wa kijana wake. Ila mamake Sonso kwa sababu alikuwa anamwamini sana kijana wake, hakuamini kabisa jambo hilo, maana alikuwa anajua kijana wake ana ndoto kubwa sana, hivyo asingekubali kupata mtoto kwenye nyakati ngumu kama hizi. Lakini bi mkubwa akiwa anaendelea kufikiria kuhusiana na jambo hilo, ghafla Sonso naye anafika, na mamake Ada alipomuona tu mshikaji alipata hasira na kusema yeye azungumze jambo lolote lile, hivyo anahitaji binti ndo azungumze. Na binti alikubali na kumwambia mshikaji kwamba ana ujauzito, na hapo ndipo mchizi alipozidi kupagawa, maana hilo jambo ya kulitegemea kabisa. Lakini mwamba kwa sababu alikuwa anampenda sana Ada alishindwa kabisa kukataa jambo hilo, ndipo anakubali na kusema kweli hii mimba ni ya kwake. Na bi mkubwa aliumia sana baada ya kusikia kauli hiyo kutoka kwa kijana wake, maana amemsomesha kwenye mazingira magumu sana na hakutegemea kama kijana wake atafanya mambo ya ajabu kama haya. Sasa Sonso baada ya kuona mama yake ameumia sana baada ya kusikia jambo hilo, ndipo alimfuata na kuanza kumwomba msamaha, maana alikuwa anajua bi mkubwa anaumia kwa sababu amemsomesha kwenye mazingira magumu sana. Na bi mkubwa baada ya kuona kijana wake hana msaada wowote ule zaidi yake, ndipo alipokubali kumsamehe na kumwahidi kwamba watawajibika kumhudumia Ada. Lakini huku nyumbani kwa Ada mambo yalizidi kuwa magumu, maana bi mkubwa hakutaka kumuelewa kabisa binti yake, maana alisema inabidi Ada atoe ujauzito huo kwa sababu hapendi kuona binti yake anaolewa na kijana maskini. Na binti alimsikiliza tu bi mkubwa, lakini hilo jambo lilikuwa gumu sana upande wa bidada, maana alikuwa anampenda sana Sonso na alikuwa anaamini licha ya magumu yote ambayo binti anayapitia, kuna siku moja atafanikiwa na kumlea mtoto wake. Ila Sonso naye aliendelea kumsisitizia bi mkubwa wake kwamba inabidi aende nyumbani kwa kina Ada, ikiwezekana wazungumze na wazazi wa binti, maana anahitaji kumhudumia mpenzi wake. Sasa bi mkubwa alipata wasiwasi mwingi sana baada ya kusikia maneno yao kutoka kwa Sonso, maana alikuwa anajua wazazi wa yule binti hawezi wakakubali kabisa jambo hilo. Ila bi mkubwa baada ya kuona kijana wake anazidi kujiamini, ilibidi akubali tu, na baada ya muda waliondoka na kwenda kuzungumza na wazazi wa Ada. Ila baada ya kukutana na wazazi wa Ada, mambo yalikuwa tofauti kabisa na mshikaji alipokuwa anafikiria, maana wazazi wa binti walimkataa kabisa Sonso na kusema wahitaji kuona mshikaji akiwa anaendelea mahusiano na binti yao. Na mwamba aliumia sana baada ya kusikia kauli hiyo, maana alikuwa anampenda sana Ada na alikuwa anaamini hii ndio njia pekee ya kuanza maisha mapya na binti huyo. Na siku zilipozidi kusogea, bi mkubwa alienda kumsisitizia binti yake na kusema inabidi ukae mbali sana na Sonso, maana yule sio mtu sahihi kwenye maisha yako, kwa sababu mshikaji hana kipato. Na binti alimsikiliza tu bi mkubwa wake, lakini alikuwa anaumia kinoma noma, maana alikuwa anampenda sana Sonso licha ya kwamba mshikaji hana jambo lolote lile. Lakini huku upande wa pili nako Sonso naye alikuwa anaumia kinoma noma, hasa alipokuwa anakumbuka maisha aliyokuwa anaishi yeye pamoja na Ada kipindi cha nyuma, na mwamba kuamini kabisa kama hizi moment hazitakuja kutokea tena. Lakini bi mkubwa aliendelea kumsisitizia kijana wake na kusema hutakiwi kabisa kukata tamaa, ila inabidi uwe mvumilivu tu na akubali kumwacha binti aendelee na maisha yake, maana wazazi washamkataa. Na mwamba baada ya kuona hana namna, ilibidi awe mpole na kumsikiliza tu mama yake. Lakini miaka ilisonga na maisha Yaliendelea kama kawaida, na Sonso baada ya kupitia msoto kwa muda mrefu kinoma noma, raundi hii mwamba anajipata na mshikaji alikubali kuachana na Ada na mwisho wa siku alifanikiwa kumuoa mwanamke mwingine. Lakini huku upande wa Ada mambo yalikuwa tofauti kabisa, maana binti alikuwa anapitia wakati mgumu sana. Licha ya kwamba alifanikiwa kupata mtoto, lakini bado mambo yalikuwa magumu, maana alikuwa hana mtu wa kumsaidia kwenye malezi ya mtoto wake. Lakini Sonso licha ya kwamba alikuwa amejipata, lakini bado alikuwa anamuwaza sana Ada, maana wampotezana kwa muda mrefu sana. Na mwamba baada ya kuwaza kwa muda mrefu bila mafanikio, aliamua kuingia mtaani na kuanza kumtafuta Ada kwenye baadhi ya mitaa ambayo binti alikuwa anaishi, maana anaamini hii ndio sehemu pekee ambayo anaweza akakutana na binti huyu. Na mwamba alimtafuta sana Ada kwa siku hiyo, lakini mambo yalikuwa tofauti kabisa, maana walishindwa kabisa kuonana. Ila baada ya muda mfupi mwamba alifanikiwa kufika kwenye duka moja bila kujua kwamba hili duka ni la Ada na huyu binti wa hapa dukani ndio mtoto wake. Sasa mchizi baada ya kumuona mtoto hapo dukani peke yake, ilibidi amsapoti na kununua maji ya kunywa, na mwamba alimwachia pesa ndefu sana binti huyu, na mtoto alipotaka kurudisha chenchi, mwamba alikataa na kusema hii ni zawadi kwa ajili yako. Sasa baada ya muda mfupi binti naye akawa anarudi dukani, lakini Sonso alikuwa ashakata tamaa na kuondoka. Ila mwamba akiwa njiani ndipo alimuona Ada kwa umbali, na mwamba alishtuka sana baada ya kumuona binti huyu, maana alikuwa anaamini huyu ndio Ada ambaye anamtafuta. Na mwamba aligeuza gari na kuanza kumfuatilia binti huyo, ila mambo yalikuwa tofauti kabisa, maana binti aliingia chocho na hakuweza kabisa kuonana. Na mwamba baada ya kuona ameshindwa kuonana na Ada alirudi nyumbani, lakini alionekana akiwa na mawazo mengi sana, maana anatamani sana siku moja akutane na mtoto wake. Lakini siku ikapita na yule mwamba akiwa yupo zake njiani, ghafla Ada anakutana na Sonso, na binti alifurahi sana baada ya kumuona mshikaji, maana hawajaonana kwa muda mrefu kinoma noma. Na hapo ndipo mwamba alipopata nafasi ya kuzungumza na Ada kwa mara nyingine baada ya muda mrefu kupita, na binti alimsimulia mshikaji kila kitu ambacho alikuwa anakipitia kwenye maisha yake na kusema mpambana sana kumlea mtoto wake, maana wazazi wake walimfukuza na hili jambo lilimuumiza sana, maana alikuwa hana msaada wowote ule na alikuwa hajui kama siku moja anaweza kukutana tena na Sonso. Na mwamba alimsikiliza binti na kusema atafanya kila kitu ambacho kinawezekana ili ampe msaada, na binti alimsikiliza tu mwamba. Na baada ya muda mfupi binti pamoja na mshikaji waliondoka na kwenda dukani anapouza Ada, na mchizi alipofika tu dukani alifanikiwa kuonana binti yake, na mwamba hakuamini kabisa kwamba huu binti alikuwa amempatia kibunda siku chache zilizopita ndo mtoto wake. Na mwamba alifurahi sana baada ya kukutana binti huyu, maana hakutegemea kama atakuwa na mtoto mkubwa kiasi hichi. Sasa mwamba baada ya kufanikiwa kuonana na familia yake alirudi nyumbani, lakini alionekana akiwa na mawazo mengi sana, ila mke wake alipata wasiwasi mwingi sana baada ya kuhisi kwamba mshikaji hayupo sawa. Ila alipojaribu kumuuliza Sonso nini tatizo, mwamba hakutaka kabisa kumwambia ukweli mke wake. Sasa binti baada ya kuona mshikaji anamficha, ilibidi amsikilize tu na kuamua kuondoka zake. Na mchizi jambo lilikuwa linamuumiza zaidi ni namna ya kumlea mtoto wake, maana endapo bidada akijua kwamba mume wake ana mtoto nje ya ndoa utakuwa ni msala kinoma noma. Lakini muda ulisogea na Loi Mwamba anaenda kuzungumza tena na Ada, lakini binti aliendelea kumsisitizia mshikaji na kusema bado anamhitaji sana, maana anahitaji kumsaidia kumlea mtoto wake. Na Mwamba alikubali kumsikiliza binti na kumwahidi kwamba atafanya kila kitu ambacho kinawezekana kuhakikisha kwamba binti yake anaishi maisha mazuri. Ila kwa sababu Ada alikuwa hajui kwamba huu mshikaji ameoa, ndipo anasema yeye anampenda sana na yupo tayari kuendelea mahusiano. Lakini hilo jambo lilikuwa gumu sana upande wa Sonso, maana mshikaji anasema yeye ameoa na hawezi kabisa kumwacha mke wake. Na binti aliumia sana baada ya kusikia kwamba mshikaji ameoa, maana alikuwa anaamini kwa magumu ambayo wameyapitia na mshikaji, basi Mwamba atamuoa, na alikuwa ni mtu aliyemsubiri kwa muda mrefu sana. Ila wakiwa wanaendelea na mazungumzo, kuna binti alikuwa anarekodi kila kitu ambacho kinaendelea. Ila binti baada ya kusikia kwamba mshikaji ameoa, ndipo aliamua kuondoka na kumwacha Sonso akiwa anaumia vibaya mno. Lakini baada ya muda mfupi Mwamba alifanikiwa kurudi nyumbani, ila mke wake baada ya kuona mshikaji wake yupo kwenye mudi ya tofauti, ndipo alipoanza kumhoji ikiwezekana ajue ukweli, maana hajazoea kabisa kumuona mpenzi wake akiwa yupo kwenye mudi mbaya kama hii. Sasa Mwamba alianza kumdanganya mke wake na kusema yeye yupo sawa tu, ila ni masuala ya ofisini ndio yamemchanganya. Ila binti baada ya kuona huu mshikaji anamdanganya, ndipo aliamua kutoa simu na kumuonyesha picha ambayo inamuonyesha Sonso akiwa na Ada, na Mwamba alistuka sana baada ya kuona picha hiyo kwenye simu ya mke wake. Ila binti aliendelea kumkamia mshikaji na kusema anataka amwambie ukweli, huu binti ni nani? Sasa mchizi baada ya kuona amekamiwa kwa muda mrefu sana na bidada, ndipo aliamua kumwambia ukweli na kusema kwamba huu binti alikuwa ni mpenzi wangu. Na binti aliumia sana baada ya kusikia maneno yake kutoka kwa Sonso. Ila Sonso baada ya kuona kwamba mke wake hamuamini, ndipo alimtuliza na kumwahidi kwamba atamuelekeza kila kitu ambacho kinaendelea. Na hapo ndipo binti alipokuwa mpole na kumsikiliza mume wake. Ila mchizi alijikuta anapitia wakati mgumu sana, maana alikuwa anapata mawazo mengi kinoma noma, na Mwamba alikuwa hataki mke wake ajue chochote kinachoendelea, maana binti akijua kwamba mshikaji ana mtoto nje ya ndoa utakuwa ni ugomvi mkubwa sana. Lakini Mwamba kukata kabisa tamaa, aliondoka na kwenda kuzungumza na Ada. Ila binti kwa sababu alikuwa na hasira sana baada ya kusikia kwamba mshikaji ameoa, ndipo aliamua kumfukuza kabisa mshikaji eneo hili. Sasa wakiwa wanaenda kuzozana, ghafla binti yake anatokea, na binti alivyomuona mama yake anabishana na Sonso, dogo alisema anahitaji kuondoka na baba yake, na binti alipata mawazo mengi sana baada ya kusikia kauli hiyo kutoka kwa mtoto wake. Ila dogo aliendelea kumkamia mama yake na kusema anahitaji kuondoka na baba yake, na Ada ilibidi aanze kumpanga mtoto wake kwamba huu sio baba yako. Ila dogo hakutaka kuelewa jambo lolote lile, alienda kumkamia mama yake, na jambo hilo lilimpa hasira sana Ada, ndipo alipoamua kumfukuza kabisa Sonso eneo hili. Lakini maisha ilibidi endelee kama kawaida, na Loi binti anaamua kuzungumza tena na mtoto wake kwamba yule sio baba yako. Ila dogo hakutaka kuelewa jambo lolote lile, aliendelea kusema kwamba anahitaji kuonana na baba yake, na dogo baada ya kuona mama yake hamuelewi, alikata kabisa kula chakula na kusema anahitaji kuzungumza na baba yake. Sasa Ada baada ya kuona amemwelekeza mtoto wake bila mafanikio, ilibidi ampigie Simu Sonso na kumuomba kama ataweza ni bora aje aonane na mtoto wake, maana dogo amegoma kabisa kula chakula. Na Mwamba alikubali jambo hilo na kwenda kuonana na binti yake, na hapo ndipo binti alipokubali kula msosi. Lakini maisha ilibidi yaendelee kama kawaida, na Lui Ada akiwa zake mizungukoni, ghafla anakutana na Sonso akiwa na mke wake. Ila dogo alipomuona tu baba yake ndipo alimfuata na kwenda kumkumbatia. Ila Ada baada ya kuona mshikaji ameongozana na mke wake, ndipo alimfuata mtoto na kumzuia asiendelee kumkumbatia Sonso. Na hili jambo lilifanya mke wa Sonso apate maswali mengi sana, maana alikuwa hamjui kabisa binti huyu. Na Mwamba naye aliingiwa na uoga mwingi sana baada ya tukio hili, maana alikuwa anajua endapo mke wake atakuwa amejua jambo hili basi utakuwa ni msala kinoma noma. Ila binti baada ya kuona mshikaji ameingiwa na wasiwasi, ndipo alipoanza kumuuliza nini kinachoendelea kati yako wewe na huyu binti, maana mimi sielewi kabisa. Lakini Mwamba alimtuliza mke wake na kusema hili jambo ni zito sana, hivyo anahitaji kwenda kuzungumza nyumbani. Na binti ilibidi amsikilize tu Sonso, na baada ya muda mfupi Mwamba alimchukua mke wake na kwenda kumwelekeza kila kitu kinachoendelea kati yake yeye pamoja na Ada, na kumwambia ukweli wote kwamba yule binti ni mtoto wake na yule Ada ndio alikuwa mpenzi wake wa kipindi cha nyuma. Sasa binti aliumia sana baada ya kusikia maelezo yao kutoka kwa Sonso, maana alikuwa anamwamini sana mpenzi wake na alikuwa atamani siku moja mshikaji azae nje ya ndoa. Lakini Sonso kutaka kukata tamaa, aliendelea kumwelekeza kwa kina mke wake, na Mwamba alimwelekeza mke wake na kusema hilo jambo ni la kawaida tu, hivyo alitakiwa kuendelea kumuumiza na yule binti hawana mahusiano tena. Sasa binti alimsikiliza tu mshikaji, lakini hilo jambo lilikuwa linampa hasira kinoma noma, maana huyu ni mshikaji ambaye alikuwa anamwamini sana. Na mchizi baada ya kuona amemwelekeza mke wake kwa muda mrefu bila mafanikio, ndipo akakaa naye chini na kuanza kumuomba ikiwezekana binti amruhusu amlee mtoto wake, maana yule mtoto hana kosa lolote lile, anahitaji mapenzi kutoka kwa mama pamoja na baba. Na binti licha ya kwamba alikuwa na hasira sana, laundi anakuwa mpole na kumsikiliza Sonso, ndipo alipokubali na kumruhusu mshikaji amlee mtoto wake. Na Mwamba baada ya kuona mke wake amekubali, ndipo aliondoka na kwenda kuzungumza na Ada, lakini hilo jambo lilikuwa gumu sana upande wa Ada, maana hakutaka kabisa kumuelewa Sonso. Lakini Mwamba ilibidi akae chini na Ada na kuanza kumpanga na kusema atafanya kila kitu ambacho kinawezekana na yupo tayari kuwajibika ili amlee mtoto wake. Sasa Ada baada ya kuona mshikaji amejieleza kwa muda mrefu sana, ilibidi afunike kombe na kubali kumsamehe Sonso, na ndipo Mwamba alifanikiwa kumchukua Ada pamoja na mtoto wake na kurudi naye nyumbani. Sasa mke wa Sonso licha ya kwamba alikuwa na hasira sana, laundi anakuwa mpole na kumpokea Ada, na Mwamba alifanikiwa kumkabidhi nyumba Ada na kumwambia kwamba hii ndio sehemu pekee ambayo utakuwa unaishi wewe pamoja na mtoto. Na binti hakuamini kabisa jambo hilo kwamba siku moja atakuja kukaa kwenye nyumba nzuri kama hii. Lakini upande wa Sonso, Mwamba alikuwa ametimiza ahadi ambayo alikuwa amemwahidi binti huyu kwa muda mrefu sana kwamba atampa msaada yeye pamoja na mtoto wake. Na mke wa Sonso alikuwa hana kinyongo kabisa, alimkubalia mume wake na kumwambia kwamba inabidi uendelee kumhudumia mtoto huyu, maana huyu mtoto hana makosa yoyote yale. Asa bwana, na huu ndio mwisho wa movie yetu, na ulikuwa na mimi Vasco Rhymes nilikuletea simulizi hizi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini tunaendelea kukumbushana kwamba usisahau kupita pale YouTube na kusubscribe ili wa kwanza kupata movie zetu. Asante.